Gilly Bonny Online TV.
Hiyo ni mimi. Fahari ya mwalimu yoyote yule ni kumuona mwanafunzi wake aliyemsomesha, aliyemlea anapanda na kupanda na kupanda zaidi. Kwa hiyo mimi ambaye nilipata bahati ya kuwa mwalimu wako katika ngazi mbalimbali na kuombea kila la heri. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 38 kimeendelea tena leo tarehe 1 mwezi wa 6 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
ya kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, nami niungane na wale wote wanaokutakia kila la heri katika azma yako ya kugombea nafasi ya rais wa IPU. Mheshimiwa Spika, ninajua una hakika miongoni mwa watu ambao wana furaha kubwa ya wewe kupanda katika nafasi hiyo ni mimi. Fahari ya mwalimu yoyote yule ni kumuona mwanafunzi wake aliyemsomesha, aliyemlea anapanda na kupanda na kupanda zaidi. Kwa hiyo mimi ambaye nilipata bahati ya kuwa mwalimu wako katika ngazi mbalimbali na kuombea kila la heri. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele na kuiwezesha sekta hii ya nishati kwa hali ya juu. Pia nimpongeze Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, pamoja na Steven Byabato, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Injinia Mramba, Naibu Katibu Mkuu Mbutuka kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utakuwa katika maeneo matatu nikipata fursa. Kwanza ni REA Kilosa, pili mradi wa Julius Nyerere, na tatu umeme wa joto ardhi. Mheshimiwa Spika, mradi wa REA ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu na watu wake, na ndio mradi ambao unabadili hali ya maisha ya watu wetu vijijini. Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Wizara ya Nishati kwa kutoa fedha zote kwenye jimbo la Kilosa lenye kata 25 lenye vijiji 37 ambavyo havina umeme. Nishukuru sana kwa hilo. Tatizo kubwa, tumepata mkandarasi ambaye utendaji wake wa kazi hauridhishi kabisa. Lakini katika hilo nimshukuru sana wewe mwenyewe waziri, niwashukuru sana mtendaji mkuu wa REA Engineer Hassan Said, nimshukuru sana mhandisi meneja wa mkoa wa Morogoro Mhandisi Fadhili Chilombe, mameneja wa Kilosa, meneja wa Mvomero na wale waratibu vijana wawili ambao sasa wamechukua hatua za kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linashughulikiwa. Mkandarasi amepewa deadline ya tarehe 30 Juni awe amepeleka umeme katika vijiji 20. Asipofanya hivyo achukuliwe hatua. Mheshimiwa Waziri, naomba msukumo wako, mkandarasi huyu atekeleze mkataba, amepewa fedha zote, hana sababu ya kuendelea kusuasua. Na kama hatafanya hivyo ifikapo 30 Juni, basi hatua zichukuliwe. Hatuwezi kuendelea kuwa na mkandarasi ambaye ana fedha na hafanyi kazi. Baada ya hilo la REA na ugoigoi wa mkandarasi, nimeletewa simu leo kutoka kijiji cha Matongolo Dumila kwamba inaelekea transformer imezidiwa, na mimi naamini kabisa meneja wa Mvomero ambaye ndiye anayesimamia huko atalichukulia hatua ili liweze kurekebishwa. Baada ya hayo nije kwenye bwawa la mradi wa Mwalimu Julius Nyerere. Mheshimiwa Spika, huu ni mradi ambao Watanzania wote hatuna budi kuwa na fahari nao na kuuenzi sana. Ni mradi ambao aliuasisi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mnapokuwa na mradi huo ambao umeanzishwa na muasisi wa taifa lenu na akashindwa kuutekeleza, nyinyi ambao mnapata heshima ya kuukamilisha mnapata baraka nyingi sana za Mwenyezi Mungu. Kwa mimi na hakika kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe waziri, watendaji wa TANESCO na wote waliohusika katika mradi huu, Mwenyezi Mungu atawapa baraka kwa sababu mmetekeleza mradi ambao ulikuwa ndani ya moyo wa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Spika, kwa kutekeleza mradi huu, nchi yetu, TANESCO, wahandisi na wataalamu wote wa Tanzania tumepata uzoefu na utaalamu wa kujenga kwa ufanisi zaidi miradi ijayo ya umeme wa maji kama vile Lumakali na Ruhuji. Mheshimiwa Spika, tajriba hii tuliyoipata, tajriba kwa Kiingereza ni experience, tajriba hii tuliyoipata kama nchi itatusaidia sana huko tuendako kuwa na muala katika kutekeleza miradi hii ya maendeleo, na muala manake ni coherence. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mradi huu una upekee wa aina yake na lazima tuuenzi kwa kadri yetu tunavyoweza. Ukubwa wa bwawa hili kwa kweli ni ziwa, maanake ni bwawa ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 1194.4. Ni kubwa zaidi ya ziwa Eyasi lenye kilomita za mraba 1050. Ni kubwa zaidi ya ziwa Natron lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1040, na ni kubwa zaidi ya ziwa Manyara lenye kilomita za mraba 470. Kwa hiyo bwawa hili kwa kweli linatupa heshima ya ziwa, na bwawa hili ni muhimu sana kama ambavyo alilifikiria baba wa taifa. Moja ni kuzalisha umeme, lakini moja ilikuwa ni kudhibiti mafuriko ya mto Rufiji. Na mimi naamini kabisa sasa tatizo la mafuriko ya mto Rufiji yamekwisha, lakini bwawa hili litatusaidia katika kilimo, katika utalii. Na katika utalii, Mheshimiwa Spika, nimeambiwa kwamba bwawa hili baada ya kuwa limejaa katika ujazo wake litakuwa na visiwa visipopungua 6. Litakuwa ni bwawa la aina yake duniani lenye utalii pia wa visiwa ndani ya bwawa hilo. Nishukuru sana kwa juhudi kubwa zinazochukuliwa mpaka sasa katika mikoa yote 10 na wilaya 26 zenye mito inayopeleka maji katika bwawa hili. Ni vizuri kabisa tujue hiyo mikoa 10 na wilaya 29 zenye mito inayopeleka maji katika bwawa hili zina wajibu mkubwa sana wa kutunza mito hiyo, vyanzo hivyo vya maji, ili kuhakikisha maji yanaendelea kutiririka. Watu waendelee kuelimishwa katika maeneo hayo na wajue maji yanatoka sehemu nyingi. Maji yanayokwenda kwenye hili bwawa yanatoka Chunya, yanatoka Sikonge, yanatoka Manyoni, yanatoka Tunduru, yanatoka Kilombero, yanatoka Chamwino, yanatoka Chemba na sehemu mbalimbali, na Songwe na Mbeya na Makete. Na zaidi kabisa ni kutunza wetland ya Kilombero. Bila wetland ya Kilombero kutunzwa, bwawa hili litapata shida. Kwa mimi niombe kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri January Makamba, kwa kushirikiana na wenzako katika ofisi ya Rais, Makamu wa Rais Mazingira, Wizara ya Maji, Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya TAMISEMI, kuhamasisha watu wote katika mikoa hii 10 na wilaya hizi 24 kujua wajibu mkubwa walionao wa kutunza mito, vyanzo vya maji, ili bwawa hili liendelee kuwa kwa manufaa yetu. Na tutakapopata hizi megawati 2115, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumepata umeme mwingi wa kutuwezesha kuleta maendeleo makubwa. Bila umeme huwezi kuwa na viwanda, bila umeme huwezi kuwa na miundombinu, bila umeme huwezi kufanya chochote. Ndio maana muasisi wa taifa la Soviet Union Vladimir Lenin alipochukua uongozi wa Soviet Union, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kupeleka umeme. Kazi ya kwanza aliyofanya Kwame Nkrumah Ghana baada ya Ghana kupata uhuru ilikuwa ni kujenga bwawa la umeme la Akosombo ili aweze kuleta maendeleo kwa Ghana. Kwa swala la bwawa hili ni swala muhimu sana ambalo ningeomba wizara zote na wadau wote na sisi wabunge tuone fahari na bwawa hili, lakini sasa tuongeze juhudi katika kutunza mazingira ili maji yaweze kwenda katika bwawa. Hatua tuliyofika, Mheshimiwa Spika, kwa January Makamba sasa ni sawasawa na pilot ambaye ametangaza ndege kutua. Tunaitakia ndege hiyo itue salama, na kama kutakuwa na landing turbulences, basi pilot ashike usukani ndege itue salama. Jambo jingine ambalo ningependa kulichangia ni hili la umeme wa joto ardhi. Katika maonyesho haya nimepata elimu kubwa sana kuhusu joto ardhi, na mimi naomba wizara, Mheshimiwa January Makamba, jambo hili ambalo mmelianza sasa na mtakalolianzia kule Ngozi na yale maeneo mengine manne, mliongeze juhudi kubwa sana. Kama tu pale Ngozi kwa awamu ya kwanza Tutapata megawati 70. Megawati 70 si umeme mchache. Tunaamini katika maeneo mengine 52 tutafanikiwa kupata umeme mwingi zaidi. Kenya sasa wanazalisha megawati 1000 kutoka joto ardhi. Sisi kwa vyanzo vyote tulivyo navyo tutapata umeme mwingi sana. Naomba kuunga mkono hoja na kwa asilimia zote. Mheshimiwa Spika, kila la heri katika mbio zako za unakoelekea.